Vinaweza vikamsaidia kwenda kwenye level nyingine. Kwa hivyo alipofika Azam pale kulikuwa na shida kuu mbili. Kwanza kabisa ile kumake ile step kutoka kwenye timu ndogo kuja kwenye timu kubwa. Alafu unajua Azam wakati ule ilikuwa Azam haswa, nafikiri Jemedari unakumbuka. Kwa hiyo na alipata bahati mbaya ya kupata injury ambayo ilimkeep out kwa karibu asilimia 80 au 90 ya muda ambao alikuwa Azam. Kwa hivyo baada ya pale, na of course credit to Azam, walimtunza na kumtibia vizuri. Alikwenda kusajiliwa Mbao kule ambako alikaa two seasons na akafanya alichokifanya. Wakati anaelekea kusajiliwa Yanga, kulikuwa na opportunity ya kwenda nje. Haikukamilika kwa sababu opportunity ya Yanga ilikuwa nzuri na waziri mwenyewe iliendana na malengo yake kwa wakati huo, lakini mimi I thought kwamba yale mazingira ya Azam yangeweza kujirudia. Kwa hivyo nilimshauri kwamba afikirie mara mbili before signing, lakini hata baada ya kusign pale na kutokuwa hapati game time, jambo ambalo mimi nililiona, mimi nilimshauri aandike barua ya kuomba kutoka kwa mkopo, kwa sababu mchezaji unapaswa kucheza. Unapaswa kucheza whether timu inafaa vizuri haifanye vizuri, as a player wewe salama yako ni kucheza. Kwa hiyo na kipaji hakiendelezwi kwenye bench. Of course kulikuwa na mazingira ya viongozi wa timu kuamini kwamba anaweza kupigania nafasi yake. Na unajua viongozi wa timu wao wanataka mtu upiganie nafasi yako, kwa sababu wachezaji wote wakipigania nafasi, that means timu inakuwa na kikosi ambacho kiko fit. Lakini unafahamu kwamba Yanga imekuwa na changamoto zake pia ambazo hazijawasaidia baadhi ya wachezaji, kubadilisha badilisha makocha, ile bench la ufundi here and there. Kwa hivyo labda wakati sahihi ungeweza kuwa hata half a season before, lakini sio mbaya. In football mambo yanatokea na unapata nafasi nyingine. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba atakwenda sehemu sasa hivi ambako anaweza kuonyesha kipaji chake consistently, kwa sababu hakuna mtu mwenye doubt na uwezo wa Waziri Junior, lakini kitu ambacho hajakionyesha ni ile consistency na kufanya hivyo kwenye timu kubwa. Kwa hivyo maybe it wasn't meant for him kucheza kwenye timu kubwa. Timu ndogo nazo ni timu na anaweza akatengeneza career yake huko. Kwa hivyo mimi namtakia kila la heri.